Unashuka Msimbazi B, kuna njia imenyoka moja kwa moja pale mpaka eneo linaitwa Nyamwezi na Muhonda. Pembeni mkono wako wa kushoto ukiwa unatokea Msimbazi, kuna hoteli imeandikwa Wanyama Hoteli. Ukifika hapa, angalia mkono wako wa kulia, Mama Chua amejaa hapa. Utaona tu mavitenge mavitenge hapa, ujue ndo kwake.
Viko vingi tu. Huyu Mtakatifu Cecilia, wanakwaya wote jamani, vitenge vya Mtakatifu Cecilia karibuni sana.
Mtakatifu wa wanakwaya huyo.
Huyu ni Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu hii. Karibu sana, ujionee kwa macho, ununue unachokipenda.
Sawa, unauza jumla pia?
Nauza jumla, mtu akitaka jumla nampa, akitaka pisi chache nampa.
Okay. Kwa cha msingi watu wawasiliane na wewe tu. Sawa. Na wale waliopo mikoani?
Nao tunawatumia wakihitaji.
Sawa mama. Sasa bwana, wale wana jubilei ya miaka 25, wale watu wa Segerea wale walivaa kile kitenge kile. Kile kitenge ambacho kilikuwa hakichuji kile kipo. Hey, nipe.
Sasa kiliisha siku zile zile. Labda mbuji ukavae hicho kama hujakivaa.
Nikipenda kweli hiki.
Yaani akibadiliki kiko hivi hivi, aliyefua na ambaye hajafua kiko hivi.
Kama hiki hapa nafikiri unakumbuka. Kile kitenge bwana kilitengenezwa katika ile duka hapa kwa Mama Chua. Huyu Mama Amani ndo aliyefanya yale mambo. Kile kitenge kilikuwa hakichuji. Kitenge kilikuwepo hapa. Huyu mama ni mfanyabiashara maarufu wa vitenge, na si vitenge hivyo tu vya Segerea, ni vitenge mbalimbali vya kanisa Katoliki pamoja na vitenge vingine. Anafanya biashara ambazo ziko katika viwango vya ubora sana. Mfano wa kitenge cha Jubilei, kile kitenge cha Segerea ambacho mpaka leo watu wanakitafuta kile kitenge kama kakakuona, hakipatikani. Kilitoka mara moja kwa oda ya huyu mama. Yeye anachokifanya ni kwamba kama una jambo lako, una jubilei au una utaratibu wa zile sikukuu za parokia au una tukio lolote la kiparokia au basi la kikanisa maeneo yote mbalimbali pale, na mna ujumbe wenu maalum, mnampa oda, kisha mpatia oda, yeye anatafuta kitenge, anawapa sample, anapendekeza maneno au kama mna maneno yenu basi anafanya mchakato, nyinyi mnakuwa mmeshapata kitenge chenu, kitenge maalum ambacho hakitaingiliana na kitenge kingine katika parokia yoyote. Karibu mtembelee huyu mama, atakujuza na atakusaidia katika yale mahitaji ambayo pengine unafikiri yangeweza kuwafaa nyinyi wanaparokia na watu mbalimbali ambao mpo katika kanisa na jumuiya mbalimbali.
Sasa hivi nina vitenge
Hiki ndio kile kilikuwa cha Segerea. Ndio ilikuwa parokia ya Segerea yenyewe hii.
hiki sina cha nina kitenge cha Bikira Maria mama wa msaada, utuombee. Bikira Maria mama wa msaada.
Okay, hiki ni toleo jipya ile.
Ile ni toleo jipya Maria mama wa msaada.
Mama wa msaada. Okay. Kingine mama?
Hapa nina kitenge cha familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu.
Okay.
Kitenge kizuri sana, napatikana hapa.
Sawa. Ipo rangi nyingine, maana wana Msimbazi, watu wa Simba wanaweza kakipenda hiki. Ipo ya njano njano kidogo labda kwa wale wana
Familia takatifu hii ya blue
Hii familia takatifu. Okay. Na kile cha Mtakatifu Pio ndo.
Hiki cha Mtakatifu Pio ndio hiki hapa.
Okay.
Kitenge cha Mtakatifu Pio kinapatikana hapa kwa Mama Chua, Mama Amani Shop. Karibu sana.
Huu ni mtaa wa Nyamwezi na Muhonda.
Mtaa wa Nyamwezi na Muhonda, mkabala na Wanyama Hotel.
Hapa kuna hoteli ya wanyama. Ukitaka kupita basi unashukia pale Msimbazi, unashuka Msimbazi B. Kuna njia imenyoka moja kwa moja pale mpaka eneo linaitwa Nyamwezi na Muhonda. Pembeni mkono wako wa kushoto ukiwa unatokea Msimbazi, kuna hoteli imeandikwa Wanyama Hoteli. Ukifika hapa angalia mkono wako wa kulia, Mama Chua amejaa hapa. Utaona tu mavitenge mavitenge hapa, ujue ndo kwake hapo.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Siku asubuhi lazima tuende kanisani, hasa kipindi cha huu mwezi wa Bikira Maria. Lazima mwezi mzima uende kanisani hapo Umbwe. Kipindi cha Rosari lazima mwezi wote uende kanisani. Kipindi ambacho sio cha matukio unaenda tu siku za kawaida. Kwa hiyo nikawa nasali hapo St. Joseph. Wakati nasali St. Joseph, wale wazee wananifuata, wanasema mama, tunapenda sana unapokuja. Maana nikifika pale naimba wimbo ule wa maingilio. Sina kitabu. Kwa hiyo baba yetu alitufundisha sana kuimba. Mimi na uwezo wa kuimba nyimbo zile za zamani kaka, bila kuangalia kitabu, bila kuangalia chochote, na nikaongoza misa ikaisha.
Zote bila kuangalia chochote. Oh.
Kwa hiyo nikawa naongoza kule St. Joseph. Wale wazee wa St. Joseph wananifuata, wananiambia mama, tunaomba tu uwe unatuimbia. Nikamwambia sawa. Nikawaambia sawa. Nikawa kweli ninaenda pale St. Joseph, naenda kuimba Pasaka, misa zote naimba mpaka namaliza. Naenda asubuhi, napanda gari la shilingi 200.
Oh.
Nikifika hapa Mnazi Mmoja napanda gari la shilingi 100, nafika St. Joseph. Siku moja nikamwambia Mungu, sasa mimi napanda gari la shilingi 300 na mimi 300 hata kuipata ni shida, nafanyaje? Niko kanisani, nimetoka, nimekaa tu hapo. Mungu akanionyesha shilingi 5,000. 5,000 ilikuwa kubwa sana kwa wakati ule.
Kwa wakati ule.
Kwa hiyo nikaamini kabisa kuwa Mungu anasikia.
Ndio.
Mimi nimeongea tu kimoyomoyo, lakini nimeona 5,000 imetoka wapi mimi sijui. Kwa hiyo shuhuda ninazo nyingi na naamini Mungu kaka ananitendea makuu kama unavyoniona hapa nilipo ni Mungu pia.
Sawa mama. Mama, nikupe hongera sana. Wakati fulani tunapenda kuongea na watu wa umri wenu ambao mmeishi miaka kadhaa na mnayo ya kusimulia, ambao mmeyashuhudia kwa macho yenu na pengine yamewatokea nyinyi.
Asante. Ndio.
Kwa tunaposikia wanasema imani ni katika kusikia pia na kuona na shuhuda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wakati wako. Labda pengine una neno gani la jumla la kuambia watu kuanzia nyakati hizo? Tumesema mlipoanza mmezaliwa kulikuwa tunafundishwa kuhusu imani, tunafundishwa kuhusu uwepo wa Mungu, na leo umekuwa katika umri huu ambao umefanikiwa, tunamshukuru Mungu. Neno gani la kufungia ungependa kuambia watu?
Nitamani watu sisi wa Katoliki yani tujitahidi tu kumpenda Mungu. Mungu anatenda mambo makubwa sana. Tuwe wanyenyekevu kama unavyoniona nikiona pale kanisani, huwa nafurahi. Nafurahi ninapoingia kwenye nyumba ya Mungu. Yaani ile furaha si ileti mimi kama mimi, inajitokeza yenyewe. Yaani naingia kama wewe, lakini nashangaa na nafurahi. Kwa hiyo ni vyema tu watu tukaendelea kumtafuta Mungu. Mungu anapatikana sehemu nyingi, hasa katika kusali. Mungu anapatikana katika kusoma vitabu vya Mungu, Biblia. Basi tusome, tumpende Mungu. Kiingia kanisani, ingia kanisani kama uko sehemu tofauti na kule ulikotokea, labda nyumbani, labda shuleni. Unapofika pale kanisani, ongea na Mungu kama Mungu, kwa sababu anakusikia. Sababu anakusikia.
Asante sana mama kwa muda wako. Tunakushukuru kutembelea pamoja na wewe na pengine kupata mawili machache ambayo umeweza kuyasema, na naamini atakuwa ni mafundisho kwetu sisi na watazamaji wetu. Ndugu watazamaji, tumemaliza mazungumzo kidogo hapa na mama Chua, eh? Mama Chua hapa ofisini kwake.
Ndio.
Tunaamini ametusimulia mambo mengi ya kutosha ambayo kwako yatakuwa hamasa na pengine sehemu ya kujifunza kwa lengo la kuongeza imani. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu walau kuendelea kujuzwa mengi zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, wapendwa watazamaji wa mitandao yetu ya MbughiTV, leo tumemtembelea
Mama Chua.
Mama Chua, wengine wanamuita Mama Amani, sio eh? Leo tumemtembelea Mama Amani. Mama Chua ni muumini wa kanisa Katoliki la parokia ya Roho Mtakatifu pale Segerea. Yeye amenaswa na kamera zetu. Sasa haya ni yatokanayo wakati wa misa mbalimbali na matukio mbalimbali ya parokia ya Segerea na hasa maadhimisho nyakati mbalimbali, tumemkuta huyu mama wakati anasali akiwa anaimba. Ni mshiriki ambaye kwa hali ya kiasi cha juu sana amejitokeza na kuonyesha hisia zake kama mtu anayesali, kama mtu anayeimba, tena kwa kumaanisha. Sasa mambo haya yote yametokea katika mazingira hayo.
Kamera zetu katika kuchambua, tukasema ngoja tumtembelee huyu mama tuangalie nini siri iliyopo ndani yake mpaka anapokuwa anasali, pengine unamkuta ametabasamu, anaangalia kule mbinguni kama vile anamuona Yesu, kama vile anamuona Mungu. Sisi tunaweza kujifunza kutoka kwake. Mama, hebu tuambie, kwa nini huwa unakuwa katika ile hali?
Mbughi, asante sana kwa hili swali. Moja, nampenda sana Mungu. Yaani nampenda Mungu mpaka natamani sijui nisemeje au nimfundishe mtu jinsi gani Mungu alivyo, nashindwa. Ila kwa mimi nampenda sana Mungu. Na sio kanisani tu, hata nikiwa njiani nampenda Mungu. Sijawahi kusema namchukia fulani. Yaani kwa ujumla mimi napenda sana watu. Mungu amenipa kitu kimoja ambacho kila siku najiuliza, inakuwaje mimi nisiseme nachukia fulani? Sijawahi kumchukia mtu wa aina yoyote ile, awe mweusi awe mweupe, yaani sijawahi kumchukia mtu. Yaani huo upendo ambao mimi napenda mtu kwa sababu ana sura na mfano wa Mungu, ndivyo hivyo nampenda Mungu. Kwa hiyo ninapoingia pale kanisani ninakumbuka nampenda Mungu sana, na Mungu amenitendea mambo makuu ambayo sina jinsi ya kuelezea, sina jinsi ya kuelezea. Ndio nikifika pale naona kama niko naye, alafu najikuta napata furaha ya kipekee ambayo mimi sikuipanga. Naingia kanisani tu vizuri. Kwanza nikiingia tu pale kwenye ule uwanja wa kanisa naanza kufurahi mimi mwenyewe. Kwa nakuta ile furaha naingia nayo hadi kanisani. Natamani padre anaposema Bwana awe nani, yaani niitike. Nafikiri hata wale wanaokaa karibu na mimi huenda na wakera au huenda wananishangaa, wanaitika kwa sauti kubwa, sijui nisemeje, kwa sababu yani naifurahia, nafurahi.
Umempa Mungu nafasi gani katika maisha yako?
Nina kwenye huo upendo natamani, yani natamani hasa kwenye huu umri nifanye vitu vingi sana vya kumpendeza Mungu. Nimefanya tangu utoto kumpendeza Mungu, lakini natamani nimpendeze Mungu hadi nife kifo chema.
Kwa umempa nafasi ambayo kwako wewe ni nafasi ya kwanza ya kila kitu chako, na ndio maana unajua katika umri wako huna chochote unachoweza kufikiri unaweza kukifanya cha thamani zaidi ya kumwachia Mungu thamani ile ambayo unafikiri anastahili kuliko thamani za watu wengine wote.
Ya kwanza ya kila kitu ya kumwachia wote.
Sawa. Sasa mama, kwa vyovyote vile, hata wewe inawezekana pengine unapata nafasi ya kuangalia wengine mle kanisani. Sijui kama umebahatika kuwaona watu ambao labda unafikiri vile walivyokaa hukutaka wakae vile. Je, ni watu wote kanisani wanakaa mkao ambao unafikiri unakuridhisha?
Ni kweli unalolisema hilo, kila mtu na nafasi yake alipofika pale.
Lisemee kwa nafasi yake, tunajifunza, lisemee kwa nafasi yako.
Kuangalia watu, mimi nikishafika kanisani nafikiri naangalia Yesu wa Ekaristi. Yaani macho yangu yote yako pale kwenye Yesu wa Ekaristi. Hata huenda simuonagi hata padri.
Okay.
Namuona tu Yesu wa Ekaristi pale mbele. Kwa hiyo pembeni huwa sipendi kuangalia, labda wakati tunaambiwa kwamba tutakiane amani, ile ndio naitoa, najitahidi kutoa, lakini huwa sipendi kuangalia ni nini kilichoko pembeni mwangu. Kilichoko pembeni mwangu ni Yesu wa Ekaristi. Ni Yesu wa Ekaristi pale mbele, na ananitendea mambo makuu kiasi kwamba ndio maana nikifika pale ninafurahi.
Sawa mama, asante. Labda nikuulize swali, sijui kama litakuwa jepesi, sijui itakuwa gumu, sijajua. Unachora picha unapokuwa unasali. Nimekuona unasali, unanyanyua kabisa kichwa hivi, unatazama eneo fulani hivi, unakuwa kama unamuona mtu, basi unatabasamu naye kwa matumaini makubwa. Huwa unachora picha gani? Picha gani unaichora pale? Una nini pale umekiweka? Umeweka umbo la kitu fulani au umefanya ni nini mama? Au umeweka hisia ya matukio uliyofanyiwa na Mungu? Ni nini? Hebu tushirikishe kidogo, kwa sababu kwa hali ya kawaida si rahisi kuelewa. Mimi nimekuona kwenye zile kamera, nimekuona nikiwa na shoot na watazamaji wakifuatia mitandao yetu ya MbughiTV Watakuona pale Segerea. Ni nini kinatokea? Ni kama unaongea na mtu, ni kama unamuona yule mtu hivi, kama unamtamani hivi, kama unaridhika na anayoyafanya, huwa unachora umbo gani au unaweka taswira gani pale? Karibu mama.
Yaani wakati mimi ninasali pale kanisani, napenda kuangalia juu, nikiamini kabisa Mungu yuko juu, na ninaangalia pale kwenye Yesu wa Ekaristi, ninamchora yule Yesu alipopanua ile mikono, yani ananiita niende anisikilize shida zangu. Kwa hiyo ndio maana unaniona namwangalia yule Yesu wa Ekaristi, sio hayupo, hatumuoni hivi, lakini mimi binafsi naona kama namuona kabisa Yesu yule pale, na ninapoongea saa nyingine huwa nacheka naye, yaani nacheka na Yesu kabisa pale mbele. Nacheka kabisa kwa sababu namuona Yesu. Namuona Yesu. Siku za nyuma naweza nikasema wakati ninasali anakuja Yesu akiwa na lile taji la miiba. Yaani mtu kama katuni fulani hivi anasimama hapo mbele. Nasali namuona, lakini na siamini na wala sikufikiri namuona nani. Kimaliza kusali, nikisema kwa jina la Baba ni sala ya jioni, anatoweka. Hiyo ilinitokea mara nyingi sana katika ujana.
Oh, no. Basi wewe una siri kubwa sana. Na siri kubwa sana, na sijui kama umewahi mshirikisha hiyo siri mtu.
Hapana.
Jawahi, umeifanya siri ya namna yako tu ya kumwendea Mungu wako.
Yani nilishawahi kumwambia mtu hakunijibu vizuri. Bahati mbaya nilikuwa na rafiki yangu mlokole, hakunijibu vizuri, basi nikaona niendelee tu kusali. Niendelee tu kusali. Lakini kuna kipindi kama sasa hivi Yesu mfufuka, naona picha fulani, yani naweza nikaanza kusali, ikaja ile picha pale St. Joseph ya Yesu mfufuka, iko upande huu kama unaijua we, amejifunga mshipi, inatokea ninaposali, lakini sio mara kwa mara.
Ndio, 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 ndio.
Alafu naona kabisa kama labda, yani siamini sasa kuwa ndiye namuona, lakini huwa ninamuona Yesu mfufuka kama juzi alivyofufuka, namuona saa nyingine na ni mengi kaka, ni mengi.
Ni mengi. Basi tumwachie Mungu na tukupongeze pia kwa hiyo nafasi ambayo unakutana nayo. Pengine kupitia haya ambayo unakutana nayo wewe.
Ndio
Mimi nilitamani basi kwa kuwashirikisha watu wengine kuheshimu adhimisho la misa takatifu na mambo yote ambayo pengine yanakuwa ni ya kiutume ya kumtumikia Mungu, ikiwa ni pamoja na makongamano mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahudhurio mbalimbali tunayofanya kwenye sherehe zetu, kwenye uimbaji, kwenye vyama vya kitume. Unawaasa watu nini? Unawaasa watu nini wakiwa pale wafanye nini? Unawaasa watu kitu gani wakiwa wako kwenye kazi ambayo wanajua hapa tunafanya kwa ajili ya Mungu, wawe katika hali gani?
ya unyenyekevu. Ningetamani watu wawe katika hali ya unyenyekevu, utulivu. Yaani unapoongea na Mungu, ongea na Mungu kama Mungu, maana Mungu ni Baba. Ongea na yeye kwa utii ili uweze kupata hayo matunda yake, ili uweze kumuona kwa nafasi yake. Mimi nimeona vitu vingi sana, mifano ya Mungu, lakini sa jinsi gani niweze kuamini, hata nikuelezee uweze kuelewa, mwingine ataona huyu ana act bwana, lakini ni ukweli kabisa Mbugi, ni ukweli kabisa.
Kuelezea. Sawa. Basi sisi tunaendelea kukuombea, endelea kumwamini Mungu, endelea kuishi yale ambayo Mungu anakupitisha, ili basi mwisho mkamilifu, kama walivyosema, lengo letu ni tumjue Mungu, tumpende na mwisho tufike kwake mbinguni.
Amen. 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 Ni kweli. Tufike kwake mbinguni.
Kwa hiyo nakutakia yaliyo mema mama. Asante sana.
Amina, amina. Asante sana. Asante sana. Karibu tena. Karibu sana. Kwenye yale maji. Nikaweka maji kidogo tu kwenye chupa lile likubwa la Kilimanjaro. Kaeka kwenye gari. Yule baba akaja. Akaniambia, mama unakumbuka? Nikamwambia ndio. Si niambia nitakuletea maji ya baraka, ndio. Nikaenda nikamwambia kijana, hebu niletee maji ya baraka yako kwenye gari. Maji ya baraka tu kama haya ya kawaida, lakini nimeongeza hilo jivu la Pasaka.
Nikachukua yale maji nikampa yule kijana. Nikamwambia ukifika nyumbani jaza maji mengine ya kawaida, afu kunywa, mimina hapo kwenye mfuniko kunywa. Nenda kaoge, mimina kwenye maji yale oga. Yule baba akafanya hivyo. Anakuja, mesimama. Nasema mama, nimekuja kukushukuru. Nikamwambia kivipi? Akasema si unaona sitoki tena damu. Nikamwambia pole. Si unaniona mama? Nikamwambia pole, endelea mwanangu. Yule kijana akaendelea kuoga yale maji. Baada ya kama mwezi mmoja akarudi tena. Akasema nazidi kukushukuru, naomba nikabatizwe kwenye kanisa lako. Nikamwambia hapana. Kwani unaitwa nani? Akasema naitwa Mohamed. Nikamwambia hapana, uendelea tu na dini yako, si maji tu nilikupa ya kawaida. Akaniambia ndio mama, lakini nimehangaika mno na huu ugonjwa. Miaka 16 nateseka na huu ugonjwa. Nikamwambia pole, nenda nibatizwe kwenye dini yako. Nikamwambia basi ngoja kamuombe paroko wa kwangu aniruhusu au akuruhusu. Nikaenda nikamwongea na paroko, nikamwambia kama nilivyokueleza Kamsimulia paroko, akaniambia, akamwambia sasa inakuwaje?
Ya, ulivyonisimulia ndio.
Akamwambia mlete. Kaja akamwambia yule kijana, njoo kanisa Segerea, simama pale getini nitakuja kukuchukua, chukua na namba yangu ya simu. Kweli akafika, akaniambia nimefika kanisani hapa, niko hapa getini. Akamwambia na mimi nakuja. Na padri ameshatupa nafasi ya kuenda kumuona. Kaenda nikamchukua, tukakaa naye siku moja, tukasali, tukamaliza, nikampa hela sadaka. Tulipomaliza tukaenda kwa padri, alikuwa Father Josephat. Nafikiri unamkumbuka eh?
Ndio.
Ndiye aliyemwachia Kunambi. Kaenda akamkuta Father Josephat akatukalisha. Ndiye baba alijieleza. Kasema, Father, nimemaliza waganga wote kwa ajili ya huu ugonjwa. Mimi nilikuwa daktari wa maabara, lakini imebidi niache kazi. Ninawashwa, ninajikuna, lakini huyu mama kaniponya. Kaambia sio mimi, ni Mungu.
Ni Mungu.
Kasema nimeenda makanisa yote ya walokole, Efata nimesali. Akataja makanisa mengi mbele ya yule padri. Akasema nilikuwa najikuna, natoka damu. Wakati nimepewa haya maji na huyu mama nikanywa, yani baada ya kunywa yale maji lilikuja bonge la nyama, sijui limetoka wapi. Kasema nikalitema hivi, lilikuwa kubwa, nikakimbilia nikaenda kulichimbia, nikaenda kulifukia, maana ni kubwa linatisha. Baadaye nikaendelea kunywa hayo maji, nikaona damu zimekatika. Kwa hiyo ndio nikaona afadhali nije nimwombe mama anibatize tena, akaomba nimsimamie mimi. Na ni mwanamume.
Na hiyo ilifanyika tayari.
Sasa ngoja nikueleze hadi mwisho. Basi paroko akasema mimi nimekuelewa, Mungu akazidi kukupa uponyaji, kama maana mama alimtumia Mungu na maji aliyepata ni Mungu amekuponya, na mama anazidi kukuombea hiyo karama Mungu aliyokupa ikazidi kukua.
Kukua.
Kamwambia sawa padri, lakini sio mimi. Kamwambia nenda kule unakokaa. Ile baba alikuwa anatokea maeneo ya Chamanzi, Chamanzi huku Mbagala huko. Nenda ukaulizie jumuiya, uingie jumuiya, upate paroko, ubatizwe. Baba yule akaenda akafanya hivyo, akaja akaniambia mama, nimebatizwa. Nikamwambia unaitwa nani? Anambia naitwa Joshua. Nikamwambia hamna shida Joshua. Kaendelea kuja hapa, nafikiri tangu 2022 hajawahi tena kuja. Sikujua bado yuko wapi na sikuweza kwenda kwake. Pia nalo ni deni, nilipashwa nijue kwa yule baba.
Ya, ndio.
Ni deni.
Basi Mungu atakusaidia.
Ni deni.
Sawa mama.
Basi nimeona nikushirikishe hilo. Kwa hiyo nilimponyesha yule baba, nilifurahi sana yeye kupona.
Asante sana.
Nilifurahi sana.
Sawa, hongera sana kwa shuhuda, unayo mengi.
Ndio nimekwambia naye mengi.
Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Asante, asante sana, asante sana.
Asante sana mama.
Maraba, ile sitaji.
Okay. Sasa wale wakazi wa Segerea wale wenyeji wa parokia ya